Coastal wamecheza vizuri sana leo, lazima tuwape sifa zote. Coastal wamepiga mpira mkubwa, wamepambana, hawajakata tamaa. Wamecheza mpira mzuri sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Second half battle walikuwa vizuri sana, second half football walikuwa vizuri sana. Ukiangalia Coast leo, long ball football, long ball crosses walikuwa vizuri sana, pressing football, ground football, bullet goal walikuwa vizuri. Ukija kwenye clever short passing walikuwa vizuri, defensive saves walikuwa vizuri, team tackling ilikuwa nzuri, pass blocking ilikuwa nzuri. Tumeona high level concentration, defense throw in walikuwa vizuri, midfield power ilikuwa nzuri. Ukija kwenye rocket technique ilikuwa nzuri nje ya boksi. Lakini pia ukiangalia ball control, high ball walikuwa vizuri kwa sababu kwa uwanja hauko vizuri. So Coast wamecheza vizuri sana leo. Mgunda kafanya kazi kubwa. Lazima niwape sifa zote. Hawa vijana wamecheza vizuri sana. Ukiangalia wamecheza na timu ambayo ina kila kitu, mishahara mikubwa, wanaishi vizuri, wana mwalimu mkubwa, wana wachezaji wakubwa, unaona. So yani hii timu ina kila kitu, lakini Coast hawajakata tamaa na wamepiga mpira mkubwa. Young Africans leo tena kiwango chao hakikuwa vizuri. Ukiangalia ile mechi ya FA hawakucheza vizuri, lakini leo pia hawakucheza vizuri. Yanga ni timu nzuri, ni timu kubwa, lakini naona kiwango kidogo kimeshuka ya Young Africans. Ukiangalia leo long football pass hawakuwa vizuri, finishing tena haikuwa nzuri leo. Wamekosa penalti, winger crossing haikuwa nzuri, team blocking haikuwa nzuri, team confidence ilikuwa haiko vizuri, dribbling attack ilikuwa haiko vizuri, passing, pressing plan, striker speed, zote leo ilikuwa haziko vizuri. Again nafikiri kazi atakuwa apambane kwa sababu Yanga kiwango chao hakiko vizuri sasa hivi.